Usichukulie poa.
Air Force 2, ndege ya makamu wa rais wa Marekani ambao amekuja nayo.
Hapa chacha chawa.
Hapo sawa. Ina tofauti gani na Air Force One?
Au Putin, au tumzungumzie Putin.
Ah, we.
Tutaki.
Ina mambo mengi ambayo ni muhimu tukayafahamu, ambayo si ya kuchukulia poa. Ile ndege ambayo ilitua pale Terminal 1 ikimleta Kamala Harris, makamu rais wa Marekani. Kwanza Kamala.
Wenyewe namuita Kamla.
Oh, okay.
Tumwite tu tulivyozoea Kamala Harris basi.
Oh, okay.
Na kwa sababu atokei maeneo ya Chanika wala Gongo la Mboto, mwite unavyojiweza.
Kwa kweli.
Watoto wake wanamuita Momala.
Mwamala.
Momala.
Okay.
Sasa umeona muamala huku tena mtu anajua umesoma.
So, Mwamala, Momala.
Ah.
Ile ndege ambayo imembeba inaitwa Air Force 2 kwa sababu ni ndege ya pili miongoni mwa ndege salama zaidi zinazobeba marais wa Marekani mara baada ya ile Air Force 1.
Okay. Air Force One.
I say.
Na ile ndege ni aina ya Boeing C-32. Ile ndege ni sawa na ndege aina ya Boeing 757-200, lakini hii ndege imeboreshwa na kuwa na vitu maalum vya usalama pamoja na ufahari. Sasa ukizungumzia vitu vya usalama, kwanza kabisa ina uwezo wa kusafiri kwa kasi hadi ya maili 530 kwa saa, sawa na umbali wa maili 5500 bila kukata mafuta. Yaani ni miongoni mwa ndege ambazo zina uwezo wa juu wa kuhifadhi mafuta mengi na kwenda umbali mrefu bila ya mafuta kukata.
Bwana.
Lakini ndege ya Air Force 2 ina uwezo wa kubeba abiria 45 kwa wakati mmoja, ikiwa ni pamoja na hawa maafisa wa serikali ambao wamekuja naye, kuna
Okay. Kubwa. Ndio nilikuwa nataka kuuliza, kwa hiyo anakuwa anapanda na wale wote, ujumbe wote ambao wameambatana nao, si ndio?
waandishi wa habari, usisahau walinzi pia.
Waandishi wake.
Na ina mfumo wa teknolojia ya kisasa ya mawasiliano.
Sorry, kwa hiyo anakuwa anakaa nao, si ndio? Au
Yeye anakuwa amekaa sehemu yake maalum, ambapo of course itakuwa ni sehemu maalum, alafu wale wengine wanakuwa wamekaa kama
nyuma.
Ni kama inavyokuwa kwenye ndege nyingine business class.
ndo economy. Ni business class ndio.
Okay.
Ya kwake iko tofauti. Of course
Ndege yote si inakuwa business ile. Ile yote ndege si inakuwa ni business class yote.
Lakini kuna ni ya kifahari ile ndege.
Lakini kuna sehemu ambazo ni za watu mashuhuri sasa.
Lazima iwe hivyo.
Ehe.
Ina vifaa muhimu vya mawasiliano ikiwa ni pamoja na vituo vya simu vya satellite, wifi pamoja na vitu vya kupokea taarifa za habari moja kwa moja kutoka huku duniani. Yani wenyewe wanapata breaking news ya haraka kama ambavyo wewe unapata.
Okay.
Lakini pia kama Salma unavyosema, ile ndege ina vyumba vya kulala, ina vyumba vya mikutano na ina sehemu za kujumuika na kupumzika.
Okay.
Ukizungumzia ufahari.
Haifanani na ndege zetu nyingine.
Hata hapana, hapana.
Lakini pia ina mifumo ya kujikinga na mashambulizi ikiwa ni pamoja na mifumo ya kujihami dhidi ya makombora na vifaa vya kujikinga na kemikali. Ukirushia bomu ile na mfumo maalum wa kujihami pamoja na kemikali. Kama unapata lile shambulio la kemikali pia ina uwezo wa kufanya hiyo. Lakini pia ikitokea umeme ndani ya ndege, injini zimekata kwa sababu ya umeme, ile ndege ina generator la ziada la kuweza kuzalisha umeme. Unaona, yani ikitokea kuna hitilafu, oh, umeme sijui nini umezingua, linawashwa generator.
Automatically na piki.
Kama la kwetu hapa ofisini.
Hivi gari lake lile pia anapakia kwenye ile ile ndege.
Of course lile linapakiwa, yani lile tutalizungumzia Jumatatu.
Umeona ile gari sita, ile gari
Jumatatu utalifahamu vizuri.
Sile black ile.
tani ngapi ile watoto?
Ile ambayo amekuja nayo, ile sio yetu ile.
Kwa hiyo inapanda, imepanda, imeshushwa ile.
Good morning. Habari za asubuhi.